Shabiki sema shabiki huyu anaitwa si mwai wetu, si mambo sasa toka wapi? Sisi hapa tunaungana kama Watanzania wote kwa pamoja, tunaenda kuishangilia Simba. Yeye kama analeta chuki zake hizo, hizo ni chuki zake tu bwana, ndugu mtangazaji.
Sawa, mpe nafasi azungumze kidogo na Mwana Matemba. Sawa.
Asilete chuki sio eti si mai wetu si asilete nani hizo chuki hizo.
Sasa mbona mapovu yanakutoka sana? Mbona mapovu yanakutoka sana? Tulieni
Nakwambia kweli wewe shabiki sema shabiki maandazi. Kwambiaje? Sisi tumeanza kutoka pokea Yanga airport tukiwa tuna bango letu limeandikwa wekundu wa Johannesburg. Ushanielewa? Tuna bango letu, mimi nina picha mpaka leo tumepiga na engineer ninazo kwenye simu.
nikutumie sasa. Wewe unachokizungumza unachokizungumza
Na nina mpaka video ninazo kwenye simu. Na nina mpaka picha nimepiga na huyu Ally Kamwe huyu. Huyu Ally Kamwe anaongea ongea sana Ally Kamwe.
Na pesa ndio.
Nimepiga ile picha.
Na pesa Jozi.
Ndugu mtangazaji,
kila sasa nini sasa
Ndio.
ndugu mtangazaji, ndugu mtangazaji, mimi Jumapili nitakuwa na mashabiki wa Yanga, alafu nakupigia picha na kutumia, nakwambia ni mashabiki wa Yanga hapa tuko nao.
Ndio. Na watakuwa wanashangilia uwanjani.
Wamekuja kushangilia Simba.
wewe naondoka.
Nitakutumia picha mimi.
Wenyewe wanasema kwamba tuonyeshe uzalendo, lakini kwamba wenzetu uzalendo uliwashinda hawa. Uzalendo uliwashinda na walikuwa wanashangilia sana wakati sisi tumetoka. Sasa tukija katika hili wanachosema kwamba sisi wana Yanga tuungane na wao, hiyo itakuwa ngumu sana. Sema tu kwamba siku zote unajua mume lazima uwe na wivu na mkeo.
Unamaanisha nini hapo?
Wivu na mkeo inamaanisha kwamba yule ni mai wetu. Kwa hiyo sasa sisi lazima tujitokeze kuhakikisha kwamba
Lela, lalela, wena shala panzi tula kama mfazi. Siegele tina le ngoma, saidala tina. Aungeni ndau wena. Wena uze ungaze asikuyazi tina ndota ne. Shala panzi utule wena. Siegele tina le ndaba tina yetu.
na kuizokuluma mfuu na
Kumtangazaji, mimi nikiwa kama shabiki wa Simba, natia mafuta yangu naenda Rustenburg kuishangilia Yanga. Huyu anakwambia tu wewe sijui sisi.
nakwambia hivi,
Wewe sio shabiki bwana wewe.
nyie mmeyakanyaga tena, nyie mnajifanya wachawi.
Wewe shabiki, hakuna mtu anayokanyaga. Namba zako ninazo, mimi nitakupigia simu.
Sasa hivi mmekutana na uchawi wa mimba.
Wewe mpira hujui.
Haya ndio huo unakuja leo hapa Jumapili, watakiona cha moto.
Lakini we mwenyewe ulikiri kabisa kwamba Simba walikuja, waliwasapoti nyie kama Yanga. Kipindi kile ulikuwa unahamasisha Simba mnaungana pamoja, familia nzima ya Afrika Kusini. Mbona sasa kama mmewageuka Simba walivyokuja sasa hivi?
Wao ndio wametugeuka, wao ndio wametugeuka. Si walianza wao walianza wao hao. Sasa kumbe mkuki kwa nguruwe sio kwa binadamu mchungwe. Yaani wasubiri kitu, waishaingia kwenye 18.
Naam, kama ambavyo mnafahamu, siku ya Jumapili wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa pale kwa Madiba kuhakikisha kwamba wanaenda kupambana kuingia hatua ya fainali. Sasa kwa sasa Simba wakiwa katika hatua nusu fainali waenda kucheza Stellenbosch kutoka pale Afrika Kusini. Mchezo wa nusu fainali kuingia hatua ya fainali. Tayari Simba ametanguliza mguu mmoja kuelekea mbele wakishinda mchezo wa hapa nyumbani Tanzania wakichezea katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar. Simba akishinda goli moja. Sasa unaelekea katika mchezo mwingine wa Afrika Kusini. Sasa tunaungana na wenyeji ambao wako kule Afrika Kusini. Watuambie kuhusiana na mazingira yaliyopo Afrika Kusini kwa ujumla kuelekea katika mchezo huo na mambo mengine kama hayo. Nini ambacho wanakifanya wakiwa katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuisupport timu ya Simba. Na ungana moja kwa moja na Napesta Jozi, Mtanzania ambaye anaishi Afrika Kusini, mwenyeji wa hapa Dar es Salaam kwa maana ya Magomeni. Tunaungana naye aweze kutuambia. Yeye ni mwenyeji sasa wa kule kwa muda mrefu yuko Afrika Kusini, na anatuambia jinsi ambavyo wamepokea Simba, lakini jinsi ambavyo wataenda katika mchezo wa siku ya Jumapili. Napesta Jozi, mambo vipi?
Poa poa, niambie mzee kazi, shwari.
Safi, inakuwaje?
Shwari shwari, niambie.
Habari za Afrika Kusini?
Huku kwema tu, si nyinyi huko.
Huku tuko poa kabisa. Nataka utuambie kuhusiana na mipango na maandalizi ya mashabiki wa Simba Afrika Kusini pamoja na mashabiki wa Yanga Afrika Kusini, kama mmeungana kwa pamoja kweli kama ambavyo umeshawahi kusema. Vipi mipango ya kuelekea katika mchezo ikoje?
Mipango imekaa sawa, mipango imekaa vizuri kabisa kwamba kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa. Na kuna watu ambao wanaondoka leo wako wa hapa Johannesburg, kuna watu ambao wanaondoka kesho, na kuna watu ambao pia wataondoka siku ya Jumapili yenyewe, siku ya mchezo alfajiri, kwa sababu nafikiri mechi itakuwa ni saa 9 na mwendo kutoka hapa mpaka Debeni ni kama masaa 5 hivi.
Ndio. Na unapozungumzia sasa kwamba mnaelekea huko, Mnaelekea kwa mtindo gani? Pamoja na mashabiki wa Yanga mmeungana pamoja au ni Simba tu peke yake?
Wote sisi tumeungana kwa pamoja, wote tumeungana kwa pamoja, Watanzania wote, mashabiki wa Yanga, kuna mashabiki wa Coast, wote tumeungana kwa pamoja, mashabiki wa Simba, wote tumeungana kwa pamoja. Ina maana kwamba tunaondoka kimakundi makundi. Kuna watu ambao wanaondoka na magari yao na kuna watu ambao pia wanaondoka na gari za kukodi ambao wamekodisha pia.
Ndio. Na vipi sasa joto la kuelekea kwenye huo mchezo? Manake Simba hapa Tanzania walishinda goli 1 dhidi ya Stellenbosch. Ni timu ambayo watu wasema ni timu ya kawaida, lakini kufungwa goli 1 kwa hapa Tanzania inawezekana nao kule wakatafuta namna ya kuweza kushinda goli 1 akaingia kwenye matuta au wakashinda magoli mengi sana. Kuna kitu ambacho watu kinawatia hofu juu ya timu hiyo kwamba huenda Simba wakarudi Tanzania wakiwa wanyonge. Simba wameshinda Tanzania, lakini AFRIKA KUSINI pengine akapata ugumu. Watu wanasemaje huko kuhusiana na timu ya Stellenbosch?
Kwanza nataka nikutolee mfano katika hili kwa sababu kutokana kwamba umeona kama Simba ulikuwa uwanja wake sana ilikuwa ni Benjamin Mkapa, lakini mechi na Stellenbosch ikahamishwa Zanzibar.
Ndio.
Kuna maana ina maana kwamba na hawa nao pia Stellenbosch Debeni sio kwao, kwao ni Cape Town. Kuna maana na wao pia yani Debeni ni kama wageni, kama sisi Simba. Kuna maana kwamba sisi yani tunacheza wote mechi pale Debeni, tunacheza kama sisi wote ni wageni pale. Hamna mtu ambaye mwenye uwanja wake pale. Ina maana kwamba Stellenbosch huwa yeye anatumia uwanja wake ni Cape Town. Lakini kutokana kwamba Cape Town wana mambo yao, ina maana kwamba mechi imehamishiwa Debeni. Kuna maana kwamba Debeni naye pia naye ni mgeni pia, kama sisi Simba tulivyokuwa ni wageni.
Lakini kwa upande wa Stellenbosch, manake hata michezo ya ligi si wanachezaga hapo, lakini kuna baadhi ya michezo hawashai kuchezea hapo pia, kwa hiyo hawana ugeni sana kama ilivyo Simba.
Sidhani kama labda hata kuna mechi moja hata washachezea Moses Mabhida Stadium, sidhani.
Ndio.
Yaani wao mechi zao za ligi nyingi kama labda ni uwanja wao, kwa sababu uwanja wao siku ya Jumapili utakuwa kuna mechi ya rugby, na ndio maana kwamba mechi imehamishiwa Moses Mabhida Debeni. Kwa maana kama ingekuwa ni mechi ya ligi, ina maana kuna viwanja vingine hapa vidogo vidogo wangecheza. Kutokana kwamba hii mechi ni kubwa, ushanielewa, mashindano haya makubwa, akitakiwi tu kiwanja tu ambacho kina hadhi, basi yani muende mkacheze. Ina maana kwamba wao wamehamishia Moses Mabhida Stadium kwa sababu ni uwanja ambao una hadhi. Ushanielewa? Na maana wao wenyewe hao wanafikiri ni mara ya kwanza kucheza Moses Mabhida Stadium.
Okay. Lakini matumaini vipi?
Hawa Stellenbosch hao.
Matumaini vipi kuhusiana na jinsi ambavyo timu hiyo iko nafasi ya tatu kwa sasa? Inawezekana matumaini yakawa makubwa kwa wa AFRIKA Kusini juu ya timu yao kwamba huenda ikafanya mambo makubwa sana.
Kwa kusema kwa Mungu, Stellenbosch ni kama unavyoona, labda tuseme kama Azamu tu kwa Tanzania. Yaani kwa mashabiki hao jamaa hawana mashabiki. Hata kama hii mechi tungekuwa tunacheza kwao Cape Town, yaani mashabiki wengi ungekuwa ni wa Simba kuliko wao. Yaani wao hawana mashabiki Stellenbosch. Yaani hapa Simba angekuwa anacheza hapa na Kaizer Chiefs, angekuwa anacheza hapa na Pirates, Mamelodi Sundowns, hizo ndio timu ambazo ndio zina mashabiki wengi hapa South Africa. Lakini kwa wao Stellenbosch sidhani, labda wenyewe wa South Africa waamue tu bana, angalia basi wacha tukawa support Stellenbosch. Labda wenyewe tu wa South Africa waamue kufanya hivyo. Lakini kama wataamua kufanya hivyo, basi mashabiki ni wengi, tutakuwa ni sisi wa Simba kuliko wao.
Yote katika yote, nataka nimtafute Mwana Matemba Mtanzania ambaye yuko AFRIKA Kusini huko. Naona anaweza naye. Nadhani Mwana Matemba tupo naye hewani sasa. Mwana Matemba. Mwana Matemba.
Habari
Habari ya muda huu?
salama kaka, kwema?
Kwema kabisa. Tuko hewani moja kwa moja na mtu anaitwa na Pesa Jozi, na wewe Mwana Matemba, wote mkiwa huko AFRIKA Kusini. Na Pesa Jozi huu ni shabiki wa Simba kindakindaki na wewe ni shabiki wa Yanga. Nataka tuzungumze kuelekea katika huo mchezo. Kwa upande wako unazungumziaje mchezo huo ukiwa kama shabiki wa Yanga, Mwana Matemba?
Kwa kweli mchezo huu utakuwa ni mgumu kwa upande wa Simba, ingawa kwamba tayari wamekwisha tangulia kwa kupata ushindi katika mechi ya awali, mchezo wa kwanza ambao ulichezwa huko Zanzibar. Sasa katika Mechi hii ya marudiano Simba inabidi ajizatiti sana katika kuhakikisha kwamba analinda zile pointi ambazo alizipata nyumbani ili aweze kuibuka mshindi, vinginevyo yanaweza akamkuta yale alomkuta miaka ya nyuma, wakatoka katika hatua ya penati. Sasa cha msingi inabidi waende na moja kichwani, vinginevyo watajilaumu sana kwa nafasi ambazo walizipoteza nyumbani.
Mwana Mtemba, ni kitu gani ambacho kinakutisha sana juu ya timu hiyo ambayo sio kubwa sana kwa Afrika Kusini? Unafikiri Simba huenda wakakwama hapo Afrika Kusini?
Kitu ambacho kinatia nyumbani ni nyumbani tu, kwa sababu kama jinsi ulivyoona mchezo katika upande wa Simba kule nyumbani, tunaweza tukasema pia walipata nafasi ya kubebwa. Walipata nafasi ya kubebwa. Ukiangalia lile goli ambalo lilileta utata sana katika VAR, refa alikuwa hajui nini cha kufanya na amekwenda kutizama VAR, lakini ye mwenyewe hana uhakika wa ile goli kama ni goli. Mwisho wa siku mpaka anakuja kuuliza tena linesman. Sasa hii inaonyesha kwamba Simba walipata nafasi kubwa sana ya kubebwa nyumbani, na ndio maana anasema kwamba wajitahidi sana katika kulinda zile pointi tatu ambazo walizipata nyumbani, vinginevyo hapa katika mikwaju ya penati wanaweza wakatoka. Najua hawa jamaa wamejipanga vizuri sana katika kuhakikisha kwamba wanapata goli moja ama mbili. Na tukizungumzia upande wa timu hii sio kwamba ni kubwa sana, ni timu ndogo, lakini mchezo bwana wa mpira ni dakika 90, lolote linaweza katokea, na hususani mpinzani unapotoka nje ya nchi unakuja ugenini. Kwa hiyo unakujikuta kwamba wenyeji wameshajipanga kwa kila namna, sekta zote, kuanzia upande wa mashabiki na wao wenyewe pia kama wanajua kwamba walishapoteza mechi ya awali, kwa hiyo lazima waje kama mboga aliojeruhiwa. Kwa hiyo Simba wasibweteke, wana mtihani mkubwa sana.
Naam, unazungumza hayo lakini tuko na Pesa Jozi. Na Pesa Jozi umemsikia Mwana Mtemba ambaye alikuwa anazungumza naye yuko Afrika Kusini kama ulivyo wewe, na pengine inawezekana mkawa mnamfahamu. Unamfahamu Mwana Mtemba?
Mzani labda kama namfahamu, inaweza labda ikawa labda ni jina tu hilo labda, lakini labda tukutaba kwa sura labda naweza labda tunafahamiana.
Maoni yako juu ya kile alichokizungumza?
Alichokizungumza kazungumza sahihi, lakini hapo kwa kusema kwamba katika upande wa kusema kwamba Simba sijui ikabebwa kwenye viala, mimi nakataa kwa sababu hata kama ingekuwepo viala hakuna, ushanielewa? Hata hapa yenyewe South Africa tu, yani kama yeye kweli ni mpenzi wa mipira, anaangalia mipira, hata hapa yenyewe South Africa vitu kama hivyo huwaga vinatokea, ushanielewa? Mimi hapa nishaangalia mechi ya Mamelodi Sundowns pamoja na Kaizer Chiefs, goli linafungwa, umeshanielewa? Refa anasimamisha mpira, anaenda kumuuliza Lazimeni ile ilikuwa kwa vipi? Kwa maana refa kwenda kuangalia kwenye viala na pia kuja kumuuliza Lazimeni, hakuna kosa ambayo refa alilofanya. Lazima kwamba kahakikisha kwenye viala na pia lazima aje amuulize Lazimeni pia naye kwamba yeye wakati Lazimeni, kwa sababu wakati ule mpira unapigwa upande ule Lazimeni alikuwepo. Kuna maana kwamba refa pia kaenda kuhakikisha pia kwa Lazimeni kwamba wewe kwa maoni yako umeona vipi. Lazimeni kaambia kakati ile ni goli. Ushanielewa? Na kweli kwa sababu ule mpira Kibu alikuwa hajaugusa, ulipita. Ushanielewa? Kibu ndio kati ya mguu, ushanielewa? Na kwa wataalamu wenyewe wanasema kwamba sijui alifanya interfere pale kwenye wazungu wanaposema, yani kama kamzuga golikipa, lakini ule mpira alikuwa hajaugusa. Kwa hiyo anaposema yeye kwamba Simba alipata opportunity, kwamba Simba sijui nyumbani alibebwa kusudi goli, refa sio kaenda kuuliza Lazimeni, kama anaangalia kweli mipira ya hapa, aangalie mipira hapa aone mambo kama yale yanatokea. Ushanielewa? Refa anakuwa kashaika kati, lakini wachezaji wanakuja wanamzonga. Lakini wachezaji wanapokuja kumzonga anakuwa anamfuata Lazimeni kwenda kumuuliza Lazimeni, bwana ile umeona vipi wewe?
Sawa.
Lazimeni anambia ile ni goli au labda ile sio goli. Kwa maana mimi yani kwa maono wangu kwamba refa hajafanya makosa, lazima ahakikishe sehemu zote.
Sawa.
Kahakikisha kwenye VAR na pia akaja kahakikisha kwa Lazimeni pia naye ni mtu wa mwisho. Ushanielewa?
Sawa, tuzungumze hivi na Pesa Jozi, wewe ukiwa shabiki wa Simba uko Afrika Kusini, umezungumzia kuhusiana na maandalizi ya kuelekea kunako dimba la Moses Mabhida hapo.
Kwa maoni yangu mimi. Stadium.
Yes. Pengine umesema mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba mko pamoja kuelekea katika mchezo huo bila shaka.
Mimi yani nikiwa mimi katika gari ambayo naenda mimi, katika gari ambayo naenda mimi na mashabiki wa Yanga pia wakiwepo, kwamba naenda nao. Ndio maana kwamba kwa upande wangu mimi kwamba nina uhakika kwamba mashabiki wa Simba na Yanga tumeungana. Kwa upande wangu mimi kwamba najua kwamba kuna mashabiki wa na pia leo wenyewe kuna mashabiki wa Yanga walikuwa wananipigia simu mjini maskani, na baba nampigieni simu mtu fulani, mtu fulani mpigieni simu yeye pale. Nafikiri wao ndo wana mchango wao na wao wanaondoka kesho usiku. Umeona bwana, wana mchango wao wenyewe, waliochanga wa kwenda na kurudi ni 650 rand ya South Africa ni 650, maana kwenda Durban na kurudi. Kuna mtu ambaye anaitwa Mwaenzi, yaani Mwaenzi ni shabiki wa Simba, lakini anakusanya michango kwa mashabiki wote, kwa Watanzania, Mtanzania yote ambaye atakwenda anaenda. Na kuna shabiki wa Yanga mimi alinipigia simu leo, nikamwambia sikiliza, peleke lako kwa Mwaenzi pale ofisini kwake utamkuta. Mbona bwana, wao wanaondoka kesho usiku. Unaelewa?
Haya, twende kwa upande wa Mwanamtemba. Mwanamtemba, hebu tuambie, wewe ni shabiki wa Yanga, bila shaka mtaenda kusapoti nguvu ya Watanzania ambayo inakutana pale katika dimba la Moses Mabhida.
Ujue katika wenyewe wanasema kwamba tuonyeshe uzalendo, lakini kwamba wenzetu uzalendo uliwashinda hawa. Uzalendo uliwashinda na walikuwa wanashangilia sana wakati sisi tumetoka. Sasa tukija katika hili wanachosema kwamba sisi wana Yanga tuungane na wao, hiyo itakuwa ngumu sana. Sema tu kwamba siku zote unajua mume lazima uwe na wivu na mkeo.
Unamaanisha nini hapo?
Wivu na mkeo inamaanisha kwamba yule ni mai wetu. Kwa hiyo sasa sisi lazima tujitokeze.
Kitu tunachokijua bwana Temba, wewe shabiki wa Yanga, sema shabiki wa Yanga, wewe shabiki wa Yanga tu yani.
Ngoja nikwambie bwana. Ngoja nikwambie.
Hauna chochote unachokijua hapa South Africa. Yaani wewe ni shabiki wa Yanga tu.
Hao unaosema wewe ni mashabiki wao,
Ushanielewa? Yaani wewe
Mwanamtemba na pesa jozi.
ni mashabiki.
Na pesa jozi.
inawezekana hata Rustenburg hujaenda.
Na pesa.
Ushanielewa?
Na pesa, na pesa.
Yaani wewe inaonekana hata Rustenburg hujaenda. Ushaona bwana?
Una uhakika?
Yaani wewe hata Rustenburg, na ndio maana nakwambiaje, sisi tumeanza kwenda kuwapokea Yanga airport tukiwa tuna bango letu limeandikwa wekundu wa Johannesburg. Ushanielewa? Tuna bango letu, mimi nina picha mpaka leo tumepiga na engineer ninazo kwenye simu.
Nikutumie sasa wewe unachokizungumza, unachokizungumza.
Na nina mpaka video ninazo kwenye simu. Na nina mpaka picha nimepiga na huyu Alikamwe huyu. Huyu Alikamwe anaongea ongea sana Alikamwe.
Na pesa. Ndio.
Nimepiga naye picha ya poti. Sisi mashabiki kama wa Simba.
Sawa, na pesa jozi, mpe nafasi kidogo azungumze basi naye Mwana Matemba.
Sasa sikiliza.
Mpe nafasi Mwana Matemba naye azungumze.
Huyu shabiki sema shabiki huyu anaitwa si mwai wetu, si mabosa atoka wapi? Sisi hapa tunaungana kama Watanzania wote kwa pamoja, tunaenda kuishangilia Simba. Yeye kama analeta chuki zake hizo, hizo ni chuki zake tu bwana, ndugu mtangazaji.
Sawa, mpe nafasi azungumze kidogo naye Mwana Matemba. Sawa.
Asilete chuki sio eti si mai wetu si asilete nani hizo chuki hizo.
Sasa mbona mapovu yanakutoka sana? Mbona mapovu yanakutoka sana? Tulieni.
Nakwambia kweli, wewe shabiki sema shabiki maandazi, sio shabiki wa mpira.
Una
Ushanielewa? Kama mimi nikiwa ndugu mtangazaji,
yaani nyie
Ndio.
mimi nikiwa kama shabiki wa Simba, ndugu mtangazaji, mimi nikiwa kama shabiki wa Simba natia mafuta yangu naenda Rustenburg kuishangilia Yanga.
mmeyakanyaga.
Huyu anakwambia tu wewe sijui sisi.
Nakwambia hivi,
Wewe sio shabiki bwana wewe.
nyie mmeyakanyaga tena, nyie mnajifanya wachawi.
Wewe shabiki, hakuna mtu anayekanyaga. Namba zako ninazo, mimi nitakupigia simu.
Sasa hivi mmekutana na uchawi wa mima.
Wewe mpira hujui. Wewe mpira hujui na wala hujacheza. Mimi mwenzako nimezaliwa katika familia ya mpira. Yaani hapa wewe mtangazaji tunaongea mwenyewe anajua kwamba mimi Sure Boy ni mdogo wangu. Tumezaliwa katika familia ya mpira. Chanaelewa? Wewe niambie wewe niambie katika familia yenu, nani kacheza mpira katika familia yenu? Niambie katika familia yenu wewe, nani kacheza mpira? Wewe mwenyewe
Na pesa jozi.
Sasa wewe unataka kujua familia
mpira hujacheza.
Na pesa.
yangu imecheza mpira au la?
Mimi mwenzako mpira nimecheza chandimu.
Na pesa jozi.
Chanaelewa bana?
Na pesa jozi.
Mimi mwenzako chandimu nimecheza.
Na pesa jozi.
Chanaelewa? Huyu Sure Boy, huyu Sure Boy kama hata ile adhabu ile tunaanza sisi tunafanya mazoezi, tunacheza wote mazoezi na tunafanya kazi ya zamu. Ndio mpaka timu inakuja inapanda daraja. Sasa hivi sasa wewe unaanza kuongea chuki, wewe sijui huyu mai wetu.
Twende kwenye pointi za msingi.
Huo sio mpira.
Mimi naona unapiga kelele.
Huo sio mpira.
Twende kwenye pointi za
Sema ni wewe una jira zako tu nyingine.
Sema na pesa jozi.
Wewe una jira zako nyingine tu.
Na pesa jozi. Na pesa jozi.
Wewe una jira zako nyingine.
Na pesa jozi.
Ndugu mtangazaji,
kila sasa nini sasa?
Ndio.
ndugu mtangazaji, ndugu mtangazaji, mimi Jumapili nitakuwa na mashabiki wa Yanga, alafu nakupigia picha na kutumia, nakwambia ni mashabiki wa Yanga hapa tuko nao.
Ndio. Na watakuwa wanashangilia uwanjani.
Wamekuja kushangilia Simba.
Mimi naondoka Mimi naondoka kesho jioni na ndege ya jioni.
Nitakutumia picha mimi. Wewe ondoka kesho, mimi naondoka Ijumaa, mimi naondoka shala panzi tula.
Unaona sasa? Unaona sasa mlitegemea mtakuwa taifa ili mwende mkafanye unani wenu.
Ndota shala ndota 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 lalela lalela wena shala panzi tula kama mfazi. Siegele tina le ngoma, saidlala tina. Aungeni ndau wena. Wena uze ungaze asikuyazi tina ndota ne. Shala panzi utule wena. Siegele tina le ndaba tina yetu.
Nako izokhuluma mfowethu. Nako izokhuluma.
Le ndaba yetu.
Na pesa njozi, na pesa jozi.
Le ndaba yetu.
Na
Na pesa, na pesa.
Le ndaba yetu siegele tina.
izokhuluma.
Na pesa jozi.
Ndugu mtangazaji, nakusikiliza ndugu mtangazaji.
No, naomba tuongee
Siku nyingine ndugu mtangazaji, siku nyingine usiniunganishe na mafresh ambao South Africa wamekuja juzi.
Sawa.
Usiniunganishe na mafresh kama hawa ambao South Africa kaja juzi.
Na pesa naomba nisikize vizuri. Na pesa jozi.
Mafikizolo huyu.
Na pesa jozi.
Ndugu mtangazaji, huyu ambaye umeniunganisha naye mimi ni Mafikizolo hapa South Africa. Mafikizolo. Ya maana kwamba kaja juzi huyu. Usiniunganishake na watu kama hawa.
Mimi sijaja juzi, nimekuja leo.
Na pesa jozi,
Nimekuja leo sasa.
Tunakwambiaje wewe Mafikizolo?
sawa. Na pesa jozi.
Wewe Mafikizolo.
Naomba nisikize basi na pesa naomba nisikize vizuri.
Niambie.
Sawa.
Nakusikiliza ndugu mtangazaji.
Ya, tuongee kwa kituo kwa kituo. Sasa naomba msikilize tu pengine na hoja zake za msingi na wewe pia utajibu kutoka na hoja zake kwa uchache tu.
Mimi siwezi nikamsikiliza. Siwezi. Siwezi kwa sababu kutokana kwamba huyu yani huyu alisoma na michezo. Ushanielewa?
Ndio.
Yani huyu alisoma na michezo. Ikiwa South Africa kama unakumbuka 2016 wakati Sundowns anakuwa klabu bingwa, mechi ya kwanza ilianza kupigwa hapa Lost Stars. South Africa nzima waliungana kuishangilia nani Sundowns. Yani kwa ndo mara ya kwanza haijawahi kutokea South Africa 2016.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Sundowns anacheza fainali, anashinda kwa goli 3. Anaenda kule na Waarabu anapiga goli 1. Sundowns bingwa. Ushanielewa? Waliungana wote wa South Africa kuishangilia Sundowns. Umeelewa? Mimi juzi nimeenda kuangalia game ya Sundowns. Baada ya kutoka mechi ile, baada ya kuisha, watu wote wamekuja tena Orlando. Na mimi pia nikawasha mashine nikaja Orlando kuangalia Orlando. Lakini wao wale mashabiki wa Sundowns pia walikuwa wana support Orlando. Ndio sababu huyu ambaye anambia mimi si Mama Temba, si Mama Temba. Ndugu mtangazaji, usiniunganishe mimi na watu kama hao bwana, nani siku nyingine bwana.
Yote katika yote tumalize kidogo.
Niunganishe na watu ambao mpira wanaujua, ambao mpira wamecheza, familia yao ipo katika soka la Tanzania, kwamba ni majina yao yapo.
Tumalize kidogo. Na pesa jozi.
Unaniunganisha na mtu mpira hajui bwana.
Na pesa.
Usifanye hivyo bwana, ndugu mtangazaji bwana.
Sawa, kwa kumalizia basi tumpe nafasi na umesikia na pesa jozi?
Utanikosea heshima bwana. Siku nyingine bwana. Siwezi mimi nikaongea tena. Naendesha kwanza hapa. Kwa sababu je, nilikuwa nimesimama, nilikuwa nimesimama kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya heshima. Unaniunganisha na kina Mama Temba, si Mama Temba, si Mama nani, sijui bwana.
Basi nikushukuru sana.
Unaijua slogan yao ile ya ubaya ubwela?
Niambie mwana Matemba, mwana Mtemba.
Amekimbia.
Ameshaondoka.
Ya, basi achana naye.
Lakini mwana Mtemba,
Au ile slogan yao wamesema wao wenyewe kwamba ubaya ubwela. Ubaya ndo huo unakuja leo hapa Jumapili watakiona cha moto.
lakini wewe mwenyewe ulikiri kabisa kwamba Simba walikuja waliwasapoti nyie kama Yanga. Kipindi kile ulikuwa unahamasisha Simba mnaungana pamoja, familia nzima ya Afrika Kusini. Mbona sasa kama mmewageuka Simba walivyokuja sasa hivi?
Wao ndio wametugeuka. Wao ndio wametugeuka. Si walianza wao? Walianza wao hao. Sasa kumbe mkuki kwa nguruwe sio kwa binadamu mchungwe. Yaani wasubiri tu, waishaingia kwenye 18.
Kwa hiyo unaniambia
Na hao wanajifanya wachawi. Wao wanajifanya wachawi Tanzania.
mwana Mtemba,
Sasa wao wajifanya wachawi Tanzania. Sasa huku wamekutana na uchawi wa miba. Pale debeni pale kuna uchawi wa miba pale. Hawatoki hata kidogo, utaniambia.
acha bwana.
Mimi ndo nakwambia sasa.
Kwa hiyo mwana Mtemba kutoka
Kule wameshinda goli moja. Kule wameshinda goli moja.
ndio.
Na unadhani kwa nini wamekosa raha pamoja na kushinda goli moja? Kwa sababu wanajua wanachokwenda kukutana nacho sio kitu cha kawaida. Jumapili sio mbali, kesho Jumamosi, subiri.
Kwa hiyo wewe umegundua kwamba Simba wako Afrika Kusini, wewe uko Afrika Kusini, umewaona kabisa wameshinda goli moja lakini hawana raha Simba hapo Afrika Kusini.
Simba hawana raha toka mashabiki wao waliposhinda hiyo goli, ukiangalia sura zao tu zinazungumza.
Kwa hiyo unasema mashabiki wa Yanga hapo Afrika Kusini Mmeungana au ni wewe peke yako ambaye hautaenda kuishabikia Simba? Pengine wengine wataenda kuishabikia Simba kwa sababu ya uzalendo.
Nazungumza kama mweka hazina wa tawi la Yanga nchini AFRIKA Kusini. Hakuna mshabiki wa Yanga ambaye atakwenda kule kupoteza muda wake, kwa sababu anajua Simba hawana uwezo wa kutoa ubingwa huu, na hii ndo dakika zao za mwisho. Kwa hiyo sisi kama tunakwenda, tutakwenda tu kuwaangalia, lakini hatutegemei kama Simba atashinda.
Yote katika yote, kama Mtanzania unaipa magoli mangapi Simba na Stellenbosch nao kuibuka pengine na ushindi wa magoli mangapi kama ataibuka na ushindi
Simba atashinda kwa ushindi wa penati,
Simba? Manake ataenda fainali.
ataenda fainali kwa penati, lakini kwa dakika 90 wale jamaa wameshajipanga kujizatiti kwamba watachomoa na ngoma iwe draw ili waweze kwenda penati.
Sawa.
Sasa kitu kitakachowabeba Simba ni golikipa wao. Simba wana golikipa mzuri ambaye kwa hivi sasa anaonyesha kiwango kizuri sana. Kwa hicho siwezi nikazungumza kitu ambacho tofauti, yani nazungumza kitu ambacho kiko wazi. Simba ana golikipa mzuri kwa hivi sasa, anawasaidia sana na inabidi wampongeze golikipa wao kwa kweli.
Sawa. Basi Mwana Matemba, bila shaka ni kushukuru sana. Tumeungana hapa angalau tumepata mawili matatu kutoka kwako kama mtunza hazina wa mashabiki wa Yanga hapo AFRIKA Kusini, na nyie mnaweka msimamo wenu kwamba hamtenda kuwaunga mkono Simba licha ya kwamba maneno mengi yalizungumzwa kwamba mashabiki wa Yanga na Simba wameungana kwenda kuishabikia timu ya Simba, lakini inaonekana kama nyie mko tofauti sana.
Na utofauti wameanzisha wao wenyewe. Kwa hiyo sisi tunafata kile walichokianzisha,
Kwani walianzisha vipi? Maana walianzisha vipi? Maana
kama jinsi slogan yao inavyosema, ubaya ubwela. Kwa hiyo kimewarudia wao wenyewe huko.
kwa hiyo manake mchezo dhidi ya Marumo Gallants waliokuwa wanashangilia wamevaa jezi za Simba walikuwa sio Simba wale, au ilikuwaje? Au mlitaka support gani?
Walikuwa sio Simba, walijichanganya tu. Sisi ndo tunakwambia tuko hapa bwana. Yule anaongea ndio maana nilikuwa na jazba, kwa sababu anajua ukweli halisi ukoje.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba na Yanga AFRIKA Kusini sio kweli kama mmeungana mko pamoja. Kila mmoja ameshika chake.
Kila mmoja ameshika chake mzee, na hiyo ndo hali halisi.
Na inawezekana kuna mashabiki wengine wanasapoti Stellenbosch ili waweze kushinda, kwa hiyo wanapa mbinu hata za Simba wakiwepo hapo.
Sasa hiyo itakuwa ni dakika 90 ndizo zitakazozungumza, lakini kiuhalisia tu kwamba Simba watasimama kama Simba na Stellenbosch watasimama kama Stellenbosch.
Na mashabiki wa Yanga. Naam, ni mashabiki wa Simba na Yanga kutoka nchini AFRIKA Kusini. Walikuwa wakivutana vutana kidogo kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa kwamba upande wa mashabiki wa Yanga na upande wa mashabiki wa Simba wameungana kwa pamoja kuelekea kusherekea kwa maana ya kushabikia mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Stellenbosch, lakini mashabiki wa Yanga wamesema hakuna kitu kama hicho. Bila shaka umesikia mengi sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umefuatilia Like Media na unaendelea kuifuatilia wakati wote. Subscribe, comment na kulike pia ni jambo zuri sana ambalo litakufanya uendelee kuwa familia na Like Media. Nikushukuru mpaka wakati mwingine.